Asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hii familia. Mungu ameona ni vizuri kanisa liendelee kuongezeka, na hiyo ndio Mungu anapenda tena anafurahia, si ndio? Kwa hivyo tumepata mtoto mwingine hapa mzuri na tunashukuru Mungu sana. Kama kanisa la Waadventista wa Sabato, kama kanisa la Waadventista wa Sabato huwa tunafanya huduma ya kuombea watoto na kubariki watoto na kupeana watoto mikononi mwa Mungu. Hiyo ndio huduma tunaanza nayo sasa, kabla ya kuingia katika huduma kuu. Kabla hayo tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya huduma ambao wewe mwenyewe ulituachia iko mbele yetu. Kama kanisa tunapoiongoza, tunaomba ipate neema machoni pako na hata machoni pa mtoto huyu na familia hii. Tenda jinsi upendavyo sasa, kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amina. Majina ya familia wote, andika ya baba, ya mama na ya mtoto. Kwa ni vizuri. Yes. Tunashukuru kwa hii familia. Wamejitoa, walijitoa kwa Yesu. Na sio kujitoa kwa Yesu tu. Wametoa, wameona vizuri walete mtoto huyu akabidhiwe kwa Mungu. Yes. Mzee tunamuita namna gani? Peter. Andika hapo jina lako Peter. Yes. Najua majina kamili ni vizuri. Peter. Naitwa Peter. Naitwa Peter Nye. Na hiyo. Yes. Na madam anaitwaje? Andika jina la madam. Yes. Uandike la mtoto hapo chini. Unamwangalia ni kama humkumbuki. Ni kama una hakika kama iko jina. Oh, ama ni ile ya. Yes, na mtoto pia mwandike hapo. Mtoto wa tatu. Yes. Uliza mama jina mtoto. Peter. Mtoto ukisahau jina uliza mama. Uliza ukumbushe, wajua? Uliza ukumbushe jina la mtoto. Ndio mara nyingi wanaume tunapendekeza majina, mara nyingine tunasahau. Yes. Lakini niligundua wake zetu hawezi kusahau. Wamama hawezi kusahau jina la mtoto. Wamama niligundua wanajua mpaka siku mtoto alizaliwa na saa mtoto alizaliwa na mwezi na mwaka. Ndio nilishangaa. Nilipima mke wangu wakati mmoja nikamuuliza fulani alizaliwa lini? Ah, huyu alizaliwa siku fulani, saa fulani, mahali fulani. Yaani wao wanajua kila kitu. Lakini mimi hata ukiniuliza huyu alizaliwa lini siwezi kuambia. Siwezi kuuliza mtoto huyu alizaliwa lini lini lini, lakini mama anafahamu kila kitu. Kila kitu. Anaambia huyu si ndiye amefika mwezi fulani ndiye anafikisha miaka fulani. Kitu kama hiyo. Kwa hiyo hapa mbele tuko na Peter Ngeyo, tuko na Magdalene Toro na mtoto anaitwa Chelangat Gracious. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio familia tuko nayo hapa mbele. Huduma ya kuombea watoto wamekoja kwa ajili ya huyo mtoto apeane kwa Mungu. Huduma ya kuombea watoto ni Mungu alituachia na ilikuweko, na hata Yesu mwenyewe akiwa mfano wetu, kielelezo chetu, alifanyiwa hivyo. Luka 2 tuanzie 22. Kanisa hili la Waadventista wa Sabato tunafanya mambo yaliyo ndani ya Biblia. Tunafanya mambo tumeagizwa, na yule ambaye tunaweka mbele ni Yesu, anatuongoza katika kila huduma. Msoma kitabu cha Luka 2 fungu lake la 22, Biblia inasema hivi. Mtumishi kuja karibu. Kuja karibu hapa. Wewe kuja karibu. Anaitwa Kinyazi. Kuja karibu hapa. Yule msomo wangu ndiye atanisomea kwa sababu ya ndio.
Karibu tu hapa. Utabarikiwa sana. Tunafungua kitabu cha Luka 2 kuanzia fungu la 22 na karibu hapa. Mtumishi naweza kupeleka hiki mkae hapo hivi ili akae hapa karibu. Yes. Luka 2:22 mtumishi. Twende. Yeah. Oh, okay. Sana Kiswahili. Luka 2:22 kuteremka. Ndio. Nasema namna gani mtumishi? Luka 2 fungu la 22. Yes. Tafuta mahali ipo. Ili twende haraka kwa sababu ya muda. Biblia inasema
Nasema
inasema
ulipotimia wakati wa utakaso wake,
hebu kidogo, hebu nisaidie Biblia yako hii.
kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa,
Kesha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa. Torati ni sheria. Kwa hivyo inafanyika kulingana na sheria iliwekwa kitabu. Twende.
walikwenda naye hata Yerusalemu
Yesu akachukuliwa akiwa mtoto na wazazi wake mpaka Yerusalemu, wamweke kwa Bwana.
wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana. Kumbe ni sheria ya Bwana inasema. Twende.
kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana,
Hebu sikia, walikuwa wanaleta mtoto na sio kuleta mtoto peke yake, wanaleta hata sadaka. Najua hiyo Peter na Magdalene walikuwa wana bali. Yaani kanisa labda ilikuwa haja bali tutafundisha misingi ndio hii tunafundisha vile tunavyoendelea. Yaani wanabeba mtoto na mikononi mwao wamebeba nini? Sadaka. Kwa Bwana. Twende.
kuwa wawili au makinda ya njiwa wawili.
Tuendelee, ndio hiyo, alafu fungu la 25.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni,
Pale Yerusalemu, Mungu anapeleka mtoto Yerusalemu kanisani ya Karoli kama hapa. Twende.
naye ni mtu mwenye haki,
Kwa kweli mtu anaitwa Simeon mwenye yake alikuwa ni kuhani.
mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Mwacha Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya huyu mtumishi wa Mungu akiwa kwa hekalu. Twende.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana.
Na Biblia inasema Roho alikuwa ameonya huyu Simeoni hata kufa kabla hajamwona Kristo wa Bwana. Twende.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho.
Akaenda hekaluni siku moja ameongozwa Roho huyu kuhani.
Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani
Hebu shika, wale wazazi wakamleta mtoto ye. Unashika hiyo? Walileta mtoto Yesu. Kombi anayeletwa ni mtoto. Na huyo mtoto anaitwaje? Yesu hekaluni.
ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria,
Wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Alafu
yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake,
sasa sikia, yeah. Kuhani akachukua huyo mtoto Yesu akampokea mikononi. Ngoja kidogo, nitampokea tu muda usio mbali. Akapokea huyo mtoto Yesu mikononi, alafu akashukuru Mungu akisema,
akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani,
akamwambia Mungu, sasa hata ukiruhusu nife sasa, hata ukiruhusu sasa nife kwa amani. Kwa nini?
kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
Maana macho yangu imeona Mwokozi wa dunia. Asante. Utaendelea, ukiendelea utaendelea nyumbani. Yaani kwa lugha nyingine, Yesu pia akiwa mtoto, kama ilivyo sheria ya Mwenyezi Mungu, alichukuliwa na wazazi wake mpaka hekaluni ili wawekwe kwa Bwana. Haleluya. Huduma hiyo tuliachua kielelezo. Mathayo 19, Mathayo 19:13. Yesu alipokuwa duniani aliendeleza hiyo, maana kama tulivyoambiwa ni sheria, ni sheria. Hata Yesu mwenyewe aliendeleza. Haleluya. Aliendeleza, na ndio maana hata leo kanisa lake tunaendeleza. Mathayo 19 mstari wa 13, mtumishi.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
Biblia inasema Yesu alikuwa analeta watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Kwa hivyo watoto wabatizwe, watoto wanawekewa mikono na kuombewa. Yesu alikuwa pia aliendeleza hiyo huduma, maana ilikuwa Mungu alianzisha na hata ikaendelezwa na kanisa lake, na hata Yesu akaiendeleza akiwa duniani. Kuwekea watoto mikono na kuwaombea, ndio hiyo huduma ambayo tunafanya. Wazazi, Zaburi 127, niko kwa wazazi sasa.
Ambao ni Peter na Magdalene. Wazazi. Zaburi 127 fungu la 3. Zaburi 127 fungu la 3.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana,
Wazazi, Peter na Magdalene, Biblia inasema hivi, watoto ni urithi wa Bwana.
uzao wa tumbo ni thawabu.
Na Biblia inasema uzao wa tumbo ni thawabu. Bwana asifiwe. Hii ni thawabu mmepewa. Amen. Hii ni thawabu Magdalene mkiwa na Peter. Hii ni thawabu mmepewa. Mmepewa thawabu ya Chelangat. Yaani ni thawabu. Biblia inasema mtoto ni thawabu. Sasa ni nani? Maana ni uzao tumeambiwa watazama wana ndio urithi wa Bwana. Watoto ni urithi wa Bwana. Alafu ikasema uzao wa tumbo ni thawabu. Ni thawabu tumepewa na Mungu. Moza, familia ni ya watu wangapi? Baba na mama peke yake. Watoto ni thawabu. Unaweza kuoa uolewe na ukose mtoto. Bado hiyo ni familia. Bado Mungu alisema huyu ataacha baba na aache mama na wewe mwingine waambatane wawe kitu kimoja. Kwa hivyo ndio maana pale mwanzo pale Edeni Mungu alipoumba binadamu akaumba Adam, akamtoa ubavu wake, akamuumbia msaidizi, akasema hiyo ni familia. Familia ni baba na mama. Sasa angalia sasa mtoto anapokoja kama huyu sasa amekoja, Biblia ikasema tazama wana ndio urithi wa Bwana. Alafu ikasema uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hivyo sasa anakuwa thawabu, ni mibaraka, ni thawabu ya Mungu ametuongezea. Amen. Kwa hivyo kila mtu akiwa na mtoto ujue hiyo ni thawabu. Sehemu yetu ni nini? Wakorintho wa kwanza 4:1 msomo. Wakorintho wa kwanza 4:1. Tujue sisi ni mawakili. Peter na Magdalene, nyenye hii familia ndo Mungu amewapatia uwakili. Uwakili wa kutunza hiyo thawabu yake amewapatia. Lazima utunze huyu mtoto mzuri, mlee vizuri, Chelangat, Gracious alelewe vizuri, maadili mazuri kama vile mmefanya kumleta kanisani. Nashukuru sana.
Mtu na atuhesabu hivi
Biblia inasema mtu atuhesabu hivi sasa.
kuwa tu watumishi wa Kristo
Sasa ni watumishi wa Yesu
na mawakili wa siri za Mungu.
na mawakili. Sasa ni mawakili, maana familia ni baba na mama, mtoto ni thawabu. Sasa tumeambiwa sasa ni mawakili, tunatunza mali ya mwingi, tunatunza mali ya Mungu. Sasa Peter pamoja na Magdalene, ninyi mawakili ya Mungu. Maliza kile inahitajika kwa akili yawe nini?
Hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Hey! Mungu anahitaji uaminifu. Nyinyi ni wa mawakili, Mungu amewakabidhia uwakili wa kutunza mali yake, ambayo ndio mtoto anaitwa Chelangat. Lazima muwe waaminifu katika kutunza na kulea. Haleluya! Lazima mzazi sasa, kila mzazi ajue sasa ni mawake, na kila Mungu anataka ni waaminifu, uaminifu wa kutunza mali ametupatia, ameongezea hii familia mtoto. Mungu anahitaji uaminifu katika kutunza hiyo mali ya wako. Sasa katika hapo lazima muangalie kile mnakula, kile mnakunywa, kile mnalisha mtoto, mambo kama yale. Haleluya! Hiyo inahitajika. Hatutasoma mambo mengi. Hiyo ni mahubiri. Tukiamua hiyo mahubiri utapata ya kwamba hata mzazi hajaambiwa angalie. Niligusia pale kwa mkutano siku moja ya kwamba wakati Manoa katika Waamuzi 13, wakati mke wa Manoa alikuwa anapata mimba ya Samson, Mungu akamwambia wewe usile vitu ovyo ovyo, usile vitu najisi, usinywe vitu najisi. Akamwambia masharti. Yaani Mungu alituma malaika wake aje kwa hiyo familia, akamwambia wape masharti. Mungu anahitaji masharti. Watoto wanaozaliwa, unajua tukila vibaya tunywe vibaya, watoto pia wanaathirika. Amen? Wanaathirika. Mtoto anaanza kuathirika. Tunaandaa mtoto, tunafundisha mtoto akiwa kuanzia tumbo. Sasa na tunapoendelea kukua sasa tunaendelea kwa malezi mazuri na kadhalika. Lazima tuendelee vile tunakaa, vile mnakaa na furaha. Peter, mkiwa na Magdalene, mkiwa na Magdalene, mnakuwa na furaha, mnaongea vizuri, mnacheka, mnafurahi. Huyu mtoto unaona anakuwa hivyo, anaona familia nzuri. Kwa hivyo Mungu asaidie sana nyinyi wa Sabato, Tunashukuru Mungu, tutaendelea kujifunza maadili mengi ya ulaji na unywaji. Tunafahamu tutakula vitu nzuri nzuri na mtoto atakuwa vizuri na Mungu atamlinda na magonjwa na hatari nyingi. Bwana asifiwe. Sisi kama kanisa tunamkabidhi kwa Mungu ili amlinde, amtunze, amkuze na akue akipendeza Mungu na wanadamu. Asante kwa kumleta kanisani, muendelee kuja kanisani kama vile mnaendelea kuja na mtoto pia vivyo hivyo. Mungu awabariki. Msawa kanisa kuja tusaidiane maombi yake. Sasa nyinyi mtasimama. Sio nyinyi nyote, ni familia inasimama peke yake. Peter na Magdalene. Na mtoto anaitwa Chelangat Peter. Huduma hii huwa inafanywa na mchungaji ama mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ambaye amewekewa mkono ama mchungaji ndiye anafanya hiyo huduma. Haleluya. Yes, inafanya hiyo huduma. Kwa hivyo ninachukua hiyo mtoto na sasa uone, ili wakati mwingine mtumishi wa Mungu nikiwa mbali, wazee wako hapa, watumishi wa Mungu wanaendeleza hiyo huduma. Kwa hivyo usingoje mpaka useme wakati mtumishi atakuja. Hata ukiwa na mzee wa kanisa kama huyu elder anaweza fanya huduma hiyo ya kuweka mtoto, maana bora ni mzee amewekewa mikono. Mzee wa kanisa ambaye amechaguliwa na ako na mke moja na familia, vile Biblia inasema, huyo mzee wa kanisa huyo ndiye anafanya hiyo huduma kama kuhani. Haleluya. Lakini sasa mtoto anaitwa Peter Ngeyo, anaitwa Chelangat Gracious. Baba ni Peter Ngeyo, mama anaitwa Magdalene Toro. Aha, na mtoto Chelangat Gracious Chelangat. Basi. Sana shika mtoto Chelangat. Haleluya. Alafu tutapiga magoti. Sisi tuko hapa. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuna sababu ya kushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya agizo lako ambalo ulituachia, uliweka tangu zamani ulipoanzisha kanisa lako. Yesu alipozaliwa kwa njia na uwezo wa Roho Mtakatifu, alipelekwa na Mariamu na Josefu hekaluni. Huduma hiyo ikaendelezwa, maana ni sheria yako na sheria yako ibadiliki. Yesu mwenyewe akatuachia mfano hai kuthibitisha kwamba hiyo huduma imetoka mbinguni, maana muda wote aliishi dunia hii aliendeleza ya kubariki na kuwekea watoto mikono. Mikononi mwangu Baba nimeshika mtoto ambaye anaitwa Chelangat Gracious. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya ile baraka umepeana kwa hii familia ya Magdalene wakiwa na Peter. Asante kwa sababu ya upendo mkuu ambao umedhihirisha kwa hii familia. Umeona ni vizuri uwaongezee uwakili wa kutunza mali yako ambao ni huyu mtoto. Tunaomba Baba ukawabariki wa familia hii, ukawafungulia madirisha ya mbinguni, wapate chakula na fedha ya kulisha huyu mtoto, ya kuvalisha huyu mtoto na kukuza huyu mtoto katika maadili bora. Kumbuka pia Mungu wetu, mtoto huyu muepushe na hila na mitego na mashimo ya shetani, pepo za magonjwa na zinazozuia hata mtoto asikue ishindwe katika jina la Yesu, na umtendee mema vile wamemleta kwa kanisa, mjalie aendelee kukua katika misingi ya kanisa, awe anapendeza wewe Mungu na hata wanadamu, na awe wa msaada mkubwa kwa kanisa lako. Tenda jinsi upendavyo sasa kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amina. Amina. Chelangat wewe, Chelangat wewe, Chelangat wewe. Asante sana. Mungu awabariki sana. Asante. Bariki sana. Asante sana.